He thrives in division and in poverty.
Maneno ya Rais Kenyatta akimwashiria kiongozi wa CORD Raila Odinga kama mwanasiasa ambaye nyota yake ya kisiasa hung'aa kwa kuchochea mgawanyiko na umaskini nchini.
Ako kule town akiitisha press conference akiambia watu ya Kericho na Bomet, oh, mnajua kuna project ingine, damu ingine inajengwa huko. Sasa ati akisema hivyo wale wa Kipsigis wa Kericho, oh, wakasirike waseme hii maji yetu inapelekwa Nakuru ndio ikakunyuliwa na Wakikuyu huko. That is his thinking. You must understand a man and his thinking. Backwardness, backwardness, pettiness, pettiness,
Semi zilizopokelewa na vifijo na nderemo na viongozi wa Jubilee waliofika kwenye hafla hii.
pettiness.
Rais Kenyatta akiongeza kuwa Odinga na viongozi wengine wa upinzani hawana sera zozote za kuleta maendeleo humu nchini na kuwa lao ni kutaka tu kuwaondoa mamlakani.
Sisi uwanja wetu ni umoja na amani ya taifa letu la Kenya. Hiyo uwanja yake ya matope acheze peke yake na wale anataka kucheza nao.
Kwa upande wake, naibu rais William Ruto alisema serikali ya Jubilee imepiga hatua katika kuimarisha maisha ya Wakenya na kutaja viongozi wa upinzani kama wanasiasa ambao wamehudumu serikalini bila ya kubadilisha maisha ya wananchi.
Ukiongeza miaka yote mimi na wewe tumeketi cabinet ni miaka 7, ukiongeza yangu na yako. Lakini ukiongeza ya wale tunaoshindana na wao, Musalia sijui miaka 30, ule Kalonzo miaka 35 sijui, ule Kitendawili miaka 20 na kitu, ule mwingine wa matatizo miaka 10 na kitu, karibu inafika 20. Hiyo hesabu yote miaka yao inakuwa miaka 105.
Na kama angekuwa hapa, hata saa hii angekuwa hapa, sijui saa hii ni saa ngapi, angeambiwa maneno hii yote, na akisimama asema haya, kumekucha, kumepambauka.
Suala hili sasa huenda litazua joto la kisiasa nchini, huku pande zote mbili zikimenyana, huku tukisalia na miezi 9 kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika. Gatete Njoroge, Nipashe Wikendi.